Yes, karibu tena. Leo ni part 2. Last video ambayo nimetoka kutengeneza ni video ya embroidery digitization, nikiwa nafanya introduction, nikiwa naelezea kuhusu ile software. So leo tunaendelea kujifunza zaidi kuhusu hiyo software. So hii ni second video, lakini inayofuata ni kwamba ndo tunakuwa tunafunga kazi. Nafikiri ile ambayo inafuata itakuwa kidogo ndefu ili upate ujuzi mapema, uanze kupiga pesa mapema. So yeah, uwe tayari kukaza. So tunajifunza mambo ya kudalizi kwa kutumia kompyuta, kwa kufanya digitization, namna ya kuandaa design yako ili iende kushonwa kwenye nguo, either kofia, t-shirt au begi. So ni wewe tu artwork ambapo unataka kuipeleka. So kama utakuwa na swali, una maoni au unataka kunitafuta in private, yeah, unaweza kunipata kwa namba ambazo unaziona chini ya screen hapo. Okay. So tuendelee kujifunza hapa. Tuendelee kujifunza. Leo tutengeneze design yetu ya kwanza ambayo inaweza kushoneka kwenye kofia. Alright, leo tutengeneze design kwenye hii software. So ukitaka kuweka design yako hapa kwenye canvas ili ifanyie kazi, unakuja una click hapa kwenye image, hapa import. Design ambayo nimeandaa iko hapa desktop. Kwa nichukue hii hapa. Okay. Ikija hii hapa inakuuliza kwamba do you want to scale the image, unasema yes. Unaona? So design ndio hii hapa. Tunaanza sasa kuifanyia kazi. Kama ni mara yako ya kwanza kuja hapa na hii ni video yako ya kwanza kuangalia, hii ni part 2. Unaweza ukaenda ukaangalia part 1 ukapata zile basics, then ukaja kurudia hapa kwenye hii video ya part 2. So hebu tuanze sasa kudigitize, kutransform hii graphic logo kuiweka kwenye mfumo wa news. Okay? So hapa tool ambayo tutatumia hapa, ngoja ni zoom in ili uone vizuri. Tool ambayo tutatumia hapa hivi kwenye kutengeneza hizi shapes ni hii hapa tool hii hapa. Na click hapa, then tuchore. Kuja hapa hivi una curve, tengeneza curve. So hii iko very easy kutengeneza curve. Then ukimaliza hapa hivi una right click, then unasema finish object ili ziungane, ili generate tena hapo hivi. I mean una right click then unabonyeza generate. Unaona hapa tayari ishakutengenezea shape. Okay. So ili iendane hapa, ngoja tuchukue hii red then we drop kwenye hii layer. Then hapa itakuwa inaonekana ikiwa red hapa. Then tutengeneze object ya pili. Tengeneze object ya pili. Click hapa, unaizungushia kama kawaida. Hivi vitu havihitaji, unahitaji tu kutuliza akili. Ukituliza akili, yani una enjoy process, una generate hapo. Then tunatengeneza object ya tatu hapa. Tengeneza object ya tatu. Unaona? Endelea kutengeneza object. Kwa tool ambayo tunatumia ni ile ile. Ili kutengeneza hizo object una right click then una generate. Unaona? Sasa hapa kuna kitu inabidi nikuonyeshe kabla hatujaendelea. Hizi object hizi zimekaribiana. Unaona? Hizi object zimekaribiana. Sasa cha kufanya hizi object lazima uzilink. Lazima uzilink, yani ziwe kama mashine ikisoma zisomeke kama object moja.
zisomeke kama object moja. Kwa mfano hapa nakuonyesha namna ya kuziunganisha, maana usipoziunganisha ni kwamba mashine itashona hii object, ikitaka kushona hii hapa ya pili, mashine ita stop, then ianze tena kujiadjust ishone object ya pili. Sasa hapa tunataka isi stop, ipige direct mwanzo mwisho. Kwa hiyo hapa tunawezaje kuziunganisha? Unaangalia mfano kama layer hapa, unaangalia ambayo imetangulia, inakuja hii ya pili inakuja. So it means hii namba moja utaiunganisha na namba mbili, na namba mbili utaiunganisha na namba tatu. Kwa hiyo hapa hivi tunaunganisha sasa. Hapo una right click, unasema edit, then unakuja kwenye point ambayo inakaribiana na object inayofuata. Then sasa mimi nimechagua hii hapa hivi. Ukiclick hii point then uka right click unasema end here. Kwa kwenye kushona hapa itashona, lakini point ya mwisho kuend itaend hapa hivi. Then ukishamaliza hapa hivi una generate. Ukigenerate sasa hii object inayofuata hii na yenyewe una right click unasema edit, unakuja sasa kwenye hii point ambayo zimekaribiana hizi mbili. Sasa hii hapa au usemi end here, hii unasema start place start point here. Unaona, una click hapa hivi, unaona hii ni start point. Then kwa sababu hii hapa ina kitu kingine cha connect nacho mbele, una click hiyo point, then unasema place fill end point here, then una click hapa hivi. Unaona ambavyo zinatofautiana hapa. Then ukishamaliza hapa hivi una generate. Ukishamaliza kugenerate hapa hivi, sasa hapa unaona kama vile hazijalink. Una click hii ya pili hii hapa ambayo inafuata, then unasema una click hii ya pili, then una right click, then una place create connection. Unaona una create connection hapa. Sasa kwenye hii ya pili hii hapa, I mean hii ya tatu, na yenyewe tunaifanyia hiyo hiyo kitu. Tunafanyaje? Tunaiconnect. Una right click, unasema edit, then hapa sasa hii point lazima hizi point zikaribiane, sio kwamba unaiweka huko juu, lazima hizi point zikaribiane. Unabonyeza hapa hivi unasema start here, ili hii hapa uzi ambao utatoka hapa hivi uconnect na hapa, then unasema una click, then una generate. Ukishamaliza kugenerate una right click tena unasema collect, I mean connect. Una connect. Unaona kama kuna kauzi hapa ambao kameunganikana. Sasa hapa ndugu yangu, mashine ikiwa inashona hii inaishona kama object moja. It means ikishona hivi ikafika hapa mwisho hapa, yenyewe inaunganisha, inashona na hii inaunganisha. Kwa hiyo haiendi kwa kustop stop. Pia huko kustop stop inasaidia kutopoteza muda. Sometimes hizi design unakuta design imeandikwa dakika 7 kushonwa, dakika 8 kushonwa, lakini ukiziconnect vizuri unakuta design inaweza ikashonwa hata kwa dakika 3, kwa sababu inasaidia mashine kuto stop wakati wa kuingia kwenye object nyingine. Okay, tuendelee na kuchora hizo object ambazo zimebaki. Na click hapo kwa straight line. Pia kitu kingine ambacho sikukwambia ni kwamba zile ambazo unabidi uziconnect lazima ziwe za rangi zinazofanana. Mfano kama unaona hapa hivi nimeconnect ni kwa sababu rangi zinafanana. Huwezi kuconnect labda red na blue. Hapana. Unaweza kuconnect lakini bado mashine itastop ili kubadilisha uzi. Kwa hapo ukishamaliza hapo hivi una generate. Unaona? Naendelea kugenerate hapo hizi objects. Naendelea kugenerate. Naendelea kugenerate. Okay. Tuendelee. Sasa hapa hivi vitu unahitaji kuwa creative kidogo ukikutana na hivi vitu. Mfano hapa hivi ukisema hivi uichore hii object yote hivi, sometime object inawezekana ikatoka haisitoke vizuri. So kitu ambacho unaweza kufanya hapa hivi, lazima uzivunje. Mfano kama hii hapa naivunja inakuwa kama na mguu mmoja hapa. Unaona, kuonyesha namna ya kuvunja hapo. Una click hapo hivi, una click na hapo hivi. Hii ndo maana ya kuvunja. Nazivunja at least ili zikishona zisilete matatizo.
Lete matatizo. Kwa hiyo unaona hapa sasa nishaivunja hii hapa, nishaivunja hii imekuwa moja. Sasa hii hapa ngoja tuipe rangi yake. Ngoja. Unaona nimeshika blue hapa hivi, nimeidrop hapa. Unaona tayari nishapata rangi yake. So hii inayofuata na hii naitengenezea na yenyewe na digitize, naiweka kwenye mfumo wa news. Unaona? Ni mdogo mdogo hapo hivi ili uelewe. Unaona? Una click unavuta, una click unavuta. Yeah, hii vitu ni simple tu, cha muhimu unahitaji tu kutuliza akili. Sasa unaona hizi hapa, ngoja tuje hapa kwenye view. Nafikiri hapa hizi nilizielezea, hizi hapa nilizielezea kwenye video iliyopita. Kwa hiyo kama utakuwa hujakumbuka unaweza ukarudi kule ukaangalia. Au hapa hivi, hizi ni sehemu za kuview. Ni kwamba design yako unaiangalia inakuwa tayari ishakuwa kwenye mfumo fulani. Okay, so kama tumezivunja hizi hapa, unahakikisha unaziconnect ili mashine isome kama object moja. Usipo connect mashine haiwezi kusoma kama object moja. Unaona hapa hivi na click hapo. Unaona na click hapo. Nikisha click unaona kama vile kuna uzi hapo umeunganisha. Sasa hapo hivi nimeconnect bila ku select points, imeunganisha hivi. Sasa huu uzi hatuutaki hapa hivi. Unachotakiwa kufanya ni kwamba unakuja kwenye point ambazo zipo ndani ya object, then una click, then unasema start point there, then end there. Unaona? Nikiclick hapa nikisema generate, unaona uzi unahama. Unaona umehamia hapa. Kwa hiyo huu uzi utashoneka chini, it means object ndio itaanza then itafuata hii hapa. So hii itashonwa, kisha maliza inakuja kwenye aka uzi haka ambao kanaunganisha hapa. Kwa hiyo unachofanya hapa hivi ni ku edit, una edit huo uzi, unaweza ukaubendi. Unaweza ukaubendi hivyo. Ukaubendi ili yani itashoneka hii hapa, then uje huu uzi ili ambao una connect, it means utakuwa chini ya hii object. Okay, tuendelee. Hii hapa object nyingine. Tuendelee hapa. Kuna kitu kingine inabidi nikwambie kuhusu connect. Sio kwamba kila object inabidi uconnectiwe. Mfano ukiona object na object zime tofauti, zina distance kubwa. Ukiona kuna distance kubwa, hiyo hapo huwezi kuconnect. Hiyo unaiacha hivyo kwa sababu ukiconnect kwenye mashine itashona kama object moja na itaacha kama uchafu. Itaacha uchafu, afu baadaye aidha mteja anaweza akakulaumu au akasema haya mauzi ambayo yamebaki ni ya nini sasa, au utaanza kuhangaika kuzifumua, utaanza kuhangaika kufumua hizo uzi ambazo zinaonekana. Lakini kama itabidi tu uziache, mfano kama hapo unavyoona hii distance hii. Hii hapa mimi si connect kwa sababu naona kidogo ka distance ni kakubwa kakubwa. Okay, twende kwenye object nyingine hapa. Okay, is A. Unaona ninavyopita? Unaona ninavyopita? Okay. Unaona hapo na generate. Kwa ngoja hizi hapa kidogo tuongezee speed, nafikiri kama ambavyo umeshaona. Unaona? Hizi ni manual digitization hii. Hii ni manual digitization. Kwa hiyo inahitaji utulivu, inahitaji utulivu ili upate kitu kizuri. Ukikimbiza inawezekana design ukaitengeneza vibaya ikaenda ikavunja sindano za mashine yako au mashine ya mteja. Kwa hiyo inahitaji utulivu. Unaona? Okay, ongeza speed kidogo. Unaona? Niendelee hapo. Sasa hii hapa hii sijaziconnect kwa sababu unaona distance hii ni kubwa sana. Na hii hapa hii distance hii sio kubwa sana, unaweza ukaiconnect au usiconnect. Kwa hiyo ni wewe tu hapo. Unaona? Kwa hiyo unakuja kwenye hii aka ka icon haka.
Kenyewe naka, unaona object ni ile ile, hatujatumia object nyingine, object ni ile ile mwanzo mwisho. Lakini kama utakuwa na fonti ambayo iko exactly na hii hapa, hakuna haja ya kuzidigitize manually. Lakini kama unayo fonti unaweza ukaitype kawaida. Nitakuonyesha na namna ya kutype hizo fonti hapo mbele ili uende sawa. Maana na hii hapa hivi usipofanya hivi huwezi kusave muda. Kwa hiyo hii hapa sasa na connect na hii, kwa sababu hapa hii distance ni ndogo. Kwa hiyo hapa na right click nasema end here. Kwa hiyo it means itashona then end hapa hivi. Ili hii connect hii point i connect na point ya chini. Unaona tayari point iko hapo. Then ninachofanya hapa hivi ni kusema create connection. Unaona haka connection yaka hapa hivi tayari kamesha kuwepo. Okay? Then tuendelee na kuchora hii object inayofuata. Object inayofuata, unaona? Yes. Okay, unaona hapa tumekuja kwenye hapo, tunasogea mdogo mdogo. Kwa hiyo bado kuna hii team. Sasa hizi herufi ndogo ndugu yangu, namna ya kuzidigitize hizi herufi ndogo hizi, namna ya kuzidigitize lazima utumie line. Hii line hii hapa, zile ndogo, nabonyeza hapa hivi, then hii na create T. Unaona, ukisha create hapa hivi unaweza unaruhusiwa tu kurudi nyuma hivi. Unaona nimefika hapa hivi afu nikarudi hapa ili nitengeneze like object. Unaona nimeshatengeneza T yangu hapa hivi, then na generate. Then nachukua tena hiyo line ili nitengeneze hii M. M naweza nikafanya hivi. Unaona nimefika hapo hivi, naweza nikarudi hapo hivi tena juu. Hii hapa nikahakikisha zinaendana vizuri, na hii hapa nikaja katikati, nikabonyeza hapa hivi, nikabonyeza hapo, tayari nishapata M yangu hapo. Then na generate. Nimegenerate hapo hivi, nishapata team. Naona na generate hapa hivi. Kija hapa hivi haionekani vizuri, lakini tukisha iongezea size itaonekana vizuri. Okay. Sasa tunakuja kwenye haya maneno ya chini. Haya maneno ya chini nafikiri tusiya digitize kwa vile, lakini haya hapa tu ya type. Kwa hiyo ukitaka kutype unatumia tool gani? Unatumia hii tool hii hapa, kwa sababu hii hapa ina deal na fonti zote ambazo zipo kwenye kompyuta yako. Na click hapa, unaona sasa hapa hivi nikiwa na type naona inakuwa kubwa sana. Namna unawezaje kuipunguza hii size? Kuipunguza ikiwa hapa hapa, unakuja hapa hivi kwenye hii point una click, unaona, then una right click, unaona inapungua yenyewe. Na right click hapa hivi unaona inapungua. Okay, naacha nafasi, unaona. Okay, tunaipunguza tena size, at least iendane na hiyo, then una generate, right click, then una generate. Nasubiri hapa hivi, unaona tayari imesha kuletea hizi, kwa sababu hizi hapa huwa zinakuwaga nyingi, unabidi uzigroup at least ili hata kwenye layers huko usiwe confused. Unaona, then tunakuja hapa hivi tunapunguza size, then unaibalance kidogo hapa hivi yeah.
Unaona? Sasa issue ya hii hapa, hizi logo, hizi letters ndogo huwa sometimes kusomeka inakuwa kipengele kwenye kushona, inakuwa ni hatari. Lakini nitakuja nikuelezee huko mbele namna ya kuzicheza nazo ili zisikusumbue. Sasa hapa tumemaliza kudigitize logo yetu. Kitu ambacho kinabidi kufuata hapa sasa, tunakuja kwenye setting. Hapa yani sasa ni sehemu muhimu sana, unabidi uwe makini sana, maana hapo ukizingua hapa kwenye settings hizi settings yani unaweza ukaharibu pakubwa. Unaweza ukaharibu mashine au unaweza ukatengeneza I mean design ikawa imetoka mbaya. Sasa tunakuja huku juu sasa. Tunarudi tena kwenye object hii ya juu. Unaona hii object ya juu ilivyokaa, kama unavyoona hivi pamekaa kama mkeka mkeka huu. Unaona? Sasa ukikutana na object zile ndogo zinabidi ziwe transformed, ziende kwenye mfumo wa autocolumn. It means mashine itakuwa inashona hapa, inashona hapa, inashona hapa, haishoni kama mkeka, yani eti inashona hapa inakuja inashona huku, inashona huku, inashona huku. Kwa hiyo kama object ndogo unaziweka kwenye mfumo wa autocolumn. Kwa hiyo una right click hapa, unasema parameters, then unakuja hapa kwenye autocolumn na click, then na autocolumn. Unaona? Sasa hii hapa ndo inakuja kwa mfumo huu. Sasa tukiendelea na setting hapa hapa, hii autocolumn sana sana mimi huwa napenda kuiweka density ya 6 kidogo, zinatoka design ikiwa uzi zikiwa zimeshikana vizuri. Then una generate, una apply, then una generate. Unaona? Na hizi hapa sasa tunazifanyia hivyo hivyo. Parameter autocolumn 3.6 generate. Parameter autocolumn 3.6 apply generate. Unaona? Sasa hivi zinatoka vizuri. Okay, tunakuja na hapa sasa. Na hapa hivi tunasema autocolumn. Unaona? Sasa hivi unaona inaanza kukaa vizuri. Kwa hiyo hizi hapa kwa sababu tumemaliza hapa. Oh, sorry. Hapa hivi sijaifanyia connection, unaona? It means hapa mashine ita stop, then itaanza ku adjust ili ifanye. Ngoja tu connect, ngoja tu connect. Unaona? Sasa huu uzi ni hivyo connect, unaona ulikotoka huku umekuja mpaka hapa. Sasa ili kuavoid hicho kitu tunabidi tu hii point hii ambayo imetoka hapa mpaka hapa inabidi tuilete hapa chini hapa. Edit hapa chini. Tuseme end hapo. It means ishonwe, lakini kimshamaliza sindano iishie hapo. Ikiishia hapo ili unganishe na hii. Kwa hiyo tuna generate. Unaona tayari. Okay. Tayari unaona hapa hivi design yetu inaanza kupendeza. Okay. Sasa hii since tumemaliza kuna nili tumemaliza kuziconnect na nini kila kitu na setting hii hapa tuzigroup ili tuwe clean. Sisi ni ma designers, tunabidi tuwe very organized. Okay? Tunakuja kwenye hii hapa hivi ya chini. Ya chini pia unaitengenezea autocolumn. Sasa lakini kama unaona hutaki kupoteza muda, unaweza ukaselect hizi hapa. Una click hapa hivi afu una drag chini. Tuseme mpaka hapo. Unaona? Then unabonyeza, una right click, unasema parameter, then unasema zote ziwe autocolumn, zote unaweka 3.6. Hii 3.6 naiweka kwa sababu hizi object hizi kidogo ni nene nene. Lakini zingekuwa ni ndogo sana naiacha density ya 4. Kwa hiyo una apply. Unaona? Na hiyo design yetu inaenda inakuwa vizuri. Okay? Tukimaliza hapa hivi na hizi hapa tunazifanya zinatoka kwenye mfumo wa mkeka tunaziweka kwenye autocolumn, au kama sio autocolumn utawezekana ukakutana na kitu huko kinaitwa satin stitch. Satin stitch ndio hizi hapa. Lakini kwa huko hii hapa inaitwa autocolumn. Kwa hiyo nimeselect zote hapa hivi, then na right click nasema autocolumn zote 3.6 kwa sababu ni kubwa, then una apply, generate. Unaona design yetu inaenda inakuwa nzuri zaidi. Unaona? Okay, since hapa hizi hapa zishakuwa Zishawekewa setting zote una group. Mimi napenda ku group ili uka organized, kwa sababu sisi ni ma designers na designers sharti huwa organized. Okay, nimeweka hapo hivi. Then sasa hii hapa tunaiacha kama ilivyo, na hii hapa ngoja tui group kivyake vyake. Haya ni maandishi ya chini. Haya ni maandishi ya chini. Sasa tukishamaliza sasa kutengeneza design yetu, kitu kingine hapa hivi ni lazima tujue hii design inaenda kwenye ukubwa gani. Je, inaenda kushonwa kwenye kofia? Je, inaenda kushonwa kwenye pocket? Je, inaenda kushonwa kwenye nguo? So hapo lazima design yetu mwishoni lazima tuweke size ambayo inaenda kushonwa kwenye hicho kitu. Yaani unaenda kuishona wapi? Kama ni kofia unaweka size ya kofia, kama ni pocket unaweka size ya pocket. Sasa tuseme hii hapa tunaenda kuishona kwenye pocket. Kwa hiyo tuna select design nzima, inatuletea checkbox, then tunakuja hapa kwenye transform, then kwenye transform hapa, transform window hapa, transformation window unabonyeza hapo hivi, then una click haka kadude kapili kutoka mwisho ili tujue size ya hii design yetu. Size ya hii design yetu hapa hivi inasoma millimeters, yani hapa ni kama ni sawa sana kusema sentimita 4. Kwa hiyo pocket size sana sana huwa tunaweza tukaweka sentimita 8. Kwa millimeters inakuwa 80, lakini kwa centimeters inakuwa sentimita 8. Kwa hiyo tuna apply hapa hivi, unaona tuna generate. Okay, kisha maliza kugenerate hapo, unaona imegenerate. Kwa hiyo ngoja tuondoe hapa. Unaona sasa hii hapa mbona kama vile imepitiliza kwenye canvas. Sasa hapo unaweza kana ukashangaa. Sasa ili ikae kwenye canvas ni lazima ikae kwenye canvas. Kwa hiyo since hii hapa hivi tushajua hii hapa ni size ni 80 kwa 70 na ngapi millimeters, au tuseme 7 kwa 8 centimeter. Kwa hiyo tunatengeneza hii canvas yetu. Hii canvas yetu inabidi iwe kwenye vipimo at least vya 10 kwa 10. I mean sentimita 10 kwa 10 ili isije ikakatwa wakati wa kushona. Kwa hiyo tunakuja hapa hivi, tunakuja kwenye hii image, lazima image kwanza uifute kwenye software, ndivyo hii principle ilivyo. Kwanza kwenye image unakuja hapa kwenye image una delete image. Then ukishamaliza hapa hivi unakuja hapa kwenye aka point ili uset canvas yako ikae vizuri. Una click, then unahakikisha hapa imeshakuwa sentimita 12, hapa milimita 120. Kwa hiyo na hapa hivi tunaweka hapa, ngoja tuweke 10 sentimita 10, lakini milimita zinabidi iwe 100, na hapa milimita iwe 100. Una apply, unaona ukisha apply hapo hivi unaona kabisa canvas yako imesha kuwa sized. Hii hapo unaweza ukaileta in between hapa hivi, hapa katikati. Okay. Ya, tayari design yetu imekamilika. So huu ndio mwisho wa video yetu. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami until this end. So tukutane kwenye video ijayo. Kama utakuwa na swali, una maoni au unataka kunitafuta in private, unaweza kunipata kwa namba ambazo unaziona chini ya screen hapo. So see you next time. I'm happy to share these things. So see ya.